Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya michezo ambayo itakwenda kuchezwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club ndani ya mwezi wa 9 na mwezi wa 10 kwa mwaka 2024, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa wako bize na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho sambamba na ligi kuu ya NBC, ambapo mnyama Simba tunaona ndani ya mwezi wa 9 na mwezi wa 10, basi kwa upande mwingine Simba anatarajia kucheza mechi saba, tena mechi kubwa kwelikweli na vilabu vikubwa. Sasa ngoja tukaifahamu ratiba kamili ya michezo ambayo klabu ya soka ya Simba watakwenda kuicheza ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi wa 9 na mwezi wa 10 kwa msimu mpya 2024 2025. Kabla kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba watakwenda kufanya vizuri katika mechi zao saba zijazo ambazo watakwenda kucheza, basi like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kama mdau wa klabu ya soka ya Simba unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu klabu ya soka ya Simba ni klabu yenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Sasa kwa haraka haraka tukienda kuanzia mechi ya kwanza ambayo Simba watakwenda kuicheza mara baada ya mapumziko kupisha mechi za kimataifa. Fahamu tarehe 15 ya mwezi Septemba 2024 klabu ya soka ya Simba watakuwa ugenini katika nchi ya Libya, ambapo mnyama Simba atakwenda kuanza kuzichanga karata zake katika mechi za kuwania nafasi ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho, ambapo Simba Septemba 15 atacheza dhidi ya Al Ahlytripoli, mchezo ambao unatarajia kuchezwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo mnyama Simba akimaliza mechi hiyo ya Septemba 15 basi atarejea nchini Tanzania. Fahamu Septemba 22 klabu ya soka ya Simba watakuwa katika uwanja wao wa nyumbani, yani wa Benjamin Mkapa, wakicheza mchezo wa mkondo wa pili wa second preliminary round dhidi ya Al Ahlytripoli. Kwa hiyo matokeo ya ujumla kati ya mechi ya kwanza na matokeo ya mechi ya pili yataamua ni klabu gani kati ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahlytripoli ambacho itakwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hizo ndo mechi za kwanza za Simba wakianzia kimataifa, na mnyama Simba akimaliza mechi hizo na Al Ahlytripoli basi anarejea katika majukumu ya kucheza ligi kuu ya NBC, ambapo Septemba 26 mnyama Simba atakuwa ugenini katika uwanja wa Benjamin Mkapa akicheza mechi ya mzunguko wa tatu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo Azam ndiye mwenyeji katika mchezo huo na ameamua kuchezea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Simba wakimaliza mechi hiyo Septemba 26, basi watamaliza mwezi wa 9 kwa kufunga mechi yao ya mwisho Septemba 29, ambapo mnyama Simba atakuwa ugenini katika uwanja wa Dodoma Jiji, ambapo Simba atakuwa akicheza mechi yake ya mzunguko wa 4 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji Septemba 29, na Simba atakuwa amefunga mwezi wa 9 kwa kucheza mechi 4 za kimashindano. Na mwezi wa 10 Simba wataufungua kwa sababu Oktoba 4 klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza mchezo dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezo huu Simba atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani ambao ni KMC Complex. Na mnyama Simba akimaliza mchezo huo wa Oktoba 4 atakwenda kujiandaa na mechi ya Kariakoo Derby, kwa sababu Oktoba 19 klabu ya soka Simba watakuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na mchezo huu kwa Simba utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 6. Kwa hiyo tunaona Simba na Yanga zinakwenda kukutana katika mechi ya mzunguko wa 6 Oktoba 19 2024, ambapo Simba atakuwa nyumbani na atakutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mnyama Simba akimaliza mechi hiyo ya mzunguko wa 6, basi mechi ya mzunguko wa 7 itachezwa Oktoba 22, ambapo Simba atakuwa ugenini katika uwanja wa Sokoine wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons pale Mbeya. Kwa hiyo ndio itakuwa mechi ya mwisho ya Simba Oktoba 22 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba ndani ya mwezi wa 9 na mwezi wa 10 atakuwa na kibarua kizito cha kucheza mechi 7. Ukiangalia na mechi dhidi ya Azam, ana mechi dhidi ya Yanga.
ana mechi dhidi ya Al Ahlytripoli, na mechi zote ni ngumu kwa sababu vilabu hivi vyote vina uwekezaji mkubwa, na ukiangalia Simba malengo yao zaidi ni kufanya vizuri kimataifa na kwenye ligi kuu ya NBC. E bwana, tuambie neno la comment katika mechi hizi saba za Simba. Je, kwa upande wako wewe ni mechi gani ambazo unazisubiria kwa hamu? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.